Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ala Salah, mtunzi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah taala. Wa hadha sharh, na sharh mtunzi wake ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahu Allah taala. Na leo tunaangalia kidogo babu katika kitabu cha Janaiz. Leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema katika swala la kumsalia maiti hapa, anasema wayaqumu al-imamu fi salati alayhi, na atasimama imamu katika kumsalia juu yake huyu maiti, katika kumsalia maiti. Inda sadri rajul, atasimama upande wa sehemu ya kifua ya maiti kama ni mwanamme. Wa wasati almar'ati, na sehemu ya katikati kama ni mwanamke, sehemu ya tumbo karibu na kiuno huko. Wa yukabbir, na ataleta takbira al-ihram ya kuingilia ihramu ile kuingia katika sala. Wa yaqra'u al-Fatiha, na atasoma surat al-Fatiha baada ya takbira ya kwanza ile alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma, kisha yukabbiru, atasoma takbira nyingine ya pili, fayusalli ala nabii, atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile sala ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, mubarak ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ataisoma ile ile. Thumma yukabbir, kisha takbira nyingine, wa yad'u lilmayit, na atamwombea dua maiti, nayo ni maarufu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, mpaka mwisho wa dua kama ilivyo. Thumma yukabbir rabi'a, kisha ataleta takbira ya nne. Wayaqifu ba'daha qalilan, na atasimama baada ya takbira hiyo kidogo. Thumma yusallim, kisha atatoa salamu wahidan na yaminihi, salamu moja tu upande wa kulia, bas atakuwa kamaliza. Wayarfa yadaihi, na atanyanyua mikono yake miwili, maa kulli takbira, pamoja na kila takbira atakayoileta. Wayaqifu, na atasimama makanahu, ile sehemu aliyosimama kumsalia maiti, hata turfaa, mpaka liondolewe lile jeneza pale. Yaani kasalisha imamu yuko mbele pale, kasimama, basi baada ya sala kumaliza atasimama pale pale mpaka jeneza liondolewe. Hapana kwamba wataomba dua baada ya sala kama inavyofanyika hivi. Ile ni mambo ambayo ya bid'a tu ya uzushi, hayakupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hayakupatikana wakati wake. Kwa hiyo atasimama kidogo, halafu ataomba, atanyanyua mikono yake katika kuomba katika ile takbira pale. Rawa dhalika, amepokea hadithi hii ya maelezo hayo, imeruia, imepokewa dhalika maelezo hayo an Umar, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab ndio iliyosema maelezo hayo, jinsi gani ya kusimama na kumsalia maiti kama mwanamume au mwanamke. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, wanasema yadullu liwuqufi al-imam, na inajulisha kusimama imamu wasat al-mar'a, katikati ya mwanamke, haithu hadithu Samura radhiyallahu anhu, hadithi ya Samura Allah muiradhi, qala, amesema sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilisali mimi nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala almar'ati, juu ya mwanamke, matat fi nafsiha, mwanamke ambaye nafsi yake ilikuwa amekufa, maana alikuwa amefariki mwenyewe. Faqama, akasimama, alaiha, juu yake, wasataha, katikati ya yule mwanamke. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsalia akasimama sehemu ya katikati ya yule mwanamke. Hadithi ambayo imesimulia Anas radhiallahu anhu na hadithi ya Samura, sio Anas, Samura bin Jundub radhiallahu anhu. Pia anasema hadithi hii rawahu al-Bukhari, imesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1332 na Imam Muslim katika rakamu 2235. Wa hadithu Anas, na vile vile hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, fi salatihi, katika sala yake yeye aliposali yeye na Anas, ala rajulin, juu ya kumsalia maiti mwanamume, wal mar'ati, na mwanamke. Waqafa inda ra'si rajul, alisimama katika kichwa, upande wa kichwani wa mwanamume, wa wasata almar'ati, na akasimama katikati ya mwanamke. Wa fihi faqala al-Ala, na katika hadithi hiyo amesema Al-Ala ibn Ziyadi alimwambia huyo Anas, ya Aba Hamza, ewe Aba Hamza, hakadha, kama hivi ulivyofanya wewe hivi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalli ala janaza, anasali juu ya majeneza, kasalatika, kama sala yako, yukabbiru arbaa, analeta takbira nne katika maiti, wa yaqumu inda ra'si rajul, na anasimama upande wa kichwani mwanamme, wa ajizat almar'ati, na anasimama Katikati sehemu ya kiuno maana yake ya mwanamke. Qala, akasema Anas, naam, ndiyo hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 3194 bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Pia anasema wayadullu yadullu vile vile litakbirat, inajulisha juu ya takbira ala almayit arbaa, juu ya maiti kwa ni takbira nne. Hadithu Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi ya Abu Huraira Allahumma yaradhi, fi takbirihi sallallahu alaihi wasallam, katika takbira zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala Najashi, wakati alipomswalia Najashi, arbaa, alileta takbira nne. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1333 na Muslim rakamu 2204. Wa hadithu Jabir, vile vile na hadithi ya Jabir radhiallahu anhu fi dhalika, katika swala hilo ambayo katika kuuleta takbira nne vile vile katika kuswalia Najashi. Akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari vile katika rakamu 1334 na Muslim 2208 7. Wa hadithu Anas, na hadithi ya Anas radhiallahu anhu anda Abi Daudi, iliyopo kwa Abu Daudi katika rakamu 3194, alladhi ambayo marra anifa, imepita hivi muda mchache tu uliopita. Wa hadithu Ibn Abbas, na vile vile hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma fi salatihi sallallahu alaihi wasallam, zama katika sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihim, alipo pamoja na wao, ala qabri rajulin, katika kaburi la mtu, baada dafnihi, baada ya kuzikwa. Wa kabara arba'ana, akaleta takbira nne, akasema katika hiyo hadithi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari raqamu 1319 wa Muslim na Muslim 2211. Wa hadithu Zaid ibn Thabit, na vile vile hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu fi salatihi sallallahu alaihi wasallam, katika sala yake aliyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihi, pamoja na wao, ala qabri almar'ati, katika kaburi la mwanamke. Wa kabbara arba'a, na vile vile alita takbira nne. Rawahu an-Nasa'i, amesimulia Imam Nasai katika rakamu 2022. Wa ghairuhu, na wengine na nyingine hadithi zisizokuwa hizo, bi isnadin sahihi, na kwa isnadi ambayo ni sahihi kabisa. Wa hadith Abi Umama, vile vile na hadithi ya Abu Umama al-Bahili, annahu qala, hakika amesema, sunnatu fi salati ala aljanaza, sunna katika sala ya kusalia jeneza, an yaqra fi takbirati alula, asome katika takbira ile ya mwanzo ile, bi ummul Qur'ani, yani suratul Fatiha, alhamdu hiyo, makhafatan mukhafatan, thumma yukabbiru, atasoma kwa wepesi, manake kiufupi, kwa kuwepesisha. Thumma yukabbiru thalatha, kisha ataleta takbira tatu, wa taslim na salamu inda al-akhirah, katika takbira ya mwisho. Hadithi hii rawahu an-Nasa'i, ameisimulia An-Nasa'i katika rakamu 1989 bi isnadin sahih. Anasema wajaa, na imekuja fi qiraati al-Fatiha baada takbirati al-ula, katika swala la kusoma sura al-Fatiha baada ya takbira ya mwanzo ile, hadithu Abi Umama alladhi taqaddama qariban, hadithi ya Abu Umama ambayo imetangulia hivi karibu tu. Wa hadithu Ibn Abbas fi sahihi al-Bukhari, na sahihi Bukhari, na hadithi Ibn Abbas ambayo ipo katika sahihi al-Bukhari katika rakamu 1335, an Talha ibn Abdullah, kutoka kwa Talha ibn Abdullah ibn Auf, qala, amesema sallaitu khalfa Ibn Abbas, nilisali nyuma ya Ibn Abbas, ala janazati, juu ya jeneza, faqara fatihat alkitabu, akasoma surati al-Fatiha alkitabu, suratul hamd ile, lituallimu annaha sunna, ili mpate kujua nyinyi kwamba hakika yake hii ni sunna. Wajaa fi qiraati surati ba'da al-Fatiha, na amekuja vile vile kusoma surati al-Fatiha hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambayo rawahu anhu Talhata, amepokea kwa Talhata ibn Abdullah, amesema qal, amesema sallaitu khalfa Ibn Abbas ala janazati faqara fatihati alkitab, akasoma fatihati alkitab, yani surati al-Fatiha alhamdu, wa surat, na sura nyingine, wajahara hatta asma'na, na alisoma kwa nguvu mpaka sisi tukaisikia. Falamma faragha, zama alivyomaliza, akhadhat biyadihi fasaltuhu, akhadtu biyadiha, nikamchukua biyadihi, nikaukamata mkono wake, fasaltuhu, nikamuuliza, faqala, akasema sunnatun wa haqq, kufanya hivyo ni sunna na ndio haki. Rawahu An-Nasai, amepokea An-Nasai katika rakamu 1987 bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Na darasa yetu insha Allah taala itaishia hapa. Maelezo bado yanaendelea, lakini insha Allah tutakuja kuelezea kesho. Al-yawm naktafi bihadha, tosheke na hadha, na tunaomba tu Allah ajalie atuwezeshe kufuatilia hizi darsa na tuwe wenye kufuatilia kwa kina.